Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri mtu yule aishikaye sheria. Pasipo maono watu huacha.
Bwana Yesu asifiwe sana, mtoto wa Mungu, taifa la Mungu. Habari ya siku ya leo, nikukaribishe tena katika sehemu yetu ya pili ya semina yetu ya maono. Kama tulivyoanza sehemu ya kwanza ambayo tulianza siku ya jana, leo tunaingia sehemu ya pili au siku ya pili ya semina yetu ya maono. Na jana tuliangalia semina hii, tulijifunza kwanza nini maana ya maono na tukajifunza pia jinsi ya kuyapata maono. Kwa hiyo wale ambao hawajafuatilia watafuatilia kutoka sehemu ya kwanza, yani ya siku ya kwanza. Leo tunaingia sehemu ya pili ya maono. Sasa tulijifunza maana ya maono, tukajifunza jinsi ya kuyapata maono. Leo tunaingia jinsi ya kufikia maono au namna ambavyo tunaweza kufanya ili tuyafikie maono yetu, tutimize maono yetu. Kwa hiyo tunakwenda hatua ya pili ambacho kichwa kinasema jinsi ya kuyafikia maono yetu. Na kumbuka nilikufundisha nikasema kwamba maono yoyote, yawe ni maono picha, yawe ni maono mtazamo, yote yanahitaji mkakati ili kuyafikia maono yote. Lakini nilikwambia kwamba ninafundisha kwanza maono mtazamo, alafu baadaye nitakuja kufundisha habari ya maono picha, yani maono ya kiufunuo. Kwa hiyo nitafundisha vizuri na mtaweza kunielewa. Lakini leo au kwa topic hii ya semina hii ya kwanza nafundishana kwa habari ya maono mtazamo. Kwa hiyo leo nataka tuangalie namna ambavyo tunaweza kufanya ili tuweze kuyafikia maono ambayo tumeyapata. Na kama uliweza kujifunza basi fanyia kazi. Lakini neno linalotuongoza leo katika kichwa cha somo linasema kwamba jinsi ya kuyapata maono, jinsi ya kuyafikia maono tuliyoyapata. Neno linalotuongoza ni kitabu cha Kutoka ile sura ya 3 ule mstari wa 3. Kutoka ile sura ya 3 ule mstari wa 3. Biblia inasema, Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, kwa sababu kijiti hiki hakiteketei. Narudia, Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, kwa sababu kijiti hakiteketei. Sasa hapa tuna wazo kubwa katika ili andiko, ni habari ya Musa kugeuka. Lakini ukisoma huko nyuma, Musa alipokuwa ameenda kwenye ile jangwa pale mahali ambapo anachunga kondoo za mkwe wake, aliona tayari kijiti kinawaka moto hakiteketei. Lakini baada ya kuona baadaye akasema nitageuka sasa. Kwa hiyo kuna kitu kimeongezeka. Anasema nitageuka sasa nipate kuyaona. Na maandiko ukisoma huko mbele anasema na Bwana alipoona Musa amegeuka, na Mungu alipoona kwamba Musa amegeuka, basi ndio Mungu akatoa maagizo akamwambia usisogee hapa mahali hapa. Kwa hiyo ni baada ya Musa kugeuka. Sasa kugeuka kwa Musa, kwa tafsiri iliyopo hapa, manake Musa sasa ameamua kuyafikia maono. Yaani anachukua hatua sasa ya kuyafikia maono aliyoyaona kabla hajageuka. Kwa hiyo unapoyapata maono lazima uwe na mikakati ya kufikia maono. Kwamba maono yoyote ambayo hauna mikakati yake ya kufanya uyafikie, hauwezi fanikiwa kutimiza maono, yatabaki kuwa ndoto kwenye kichwa chako na hutotimiza na utakufa na hizo ndoto katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nataka tuangalie vizuri sasa kwamba jinsi ambavyo tunaweza kuyafikia haya maono. Kwenye pointi zangu ambazo ninazo hapa, kama nilivyosema toka mwanzo, kama ukiwa na shida unahitaji hichi kitabu, basi utanijulisha nami nitakupatia kitabu hiki. Tayari kipo vizuri, hakina shida. Nitakupatia kitabu hiki, na hii semina ni semina itakutoa mahali fulani kwenda mahali pengine. Kwenye notes zangu nimeandika kuyafikia maono yako baada ya kuyajua na kuyaandika kunahitaji nidhamu. Kuyafikia maono yako baada ya kuyajua na kuyaandika kunahitaji nidhamu, mkakati na uvumilivu.
Sawa sawa, eh? Ili kuyafikia maono yako ambayo umeshayaona, umeyapata na umeyaandika, kunahitaji nidhamu, mkakati na uvumilivu. Hapo nukta. Maono hayatimii kwa muujiza wa siku moja, bali kwa mambo madogo madogo unayofanya kila siku. Maono hayatimii kwa muujiza wa siku moja, bali kwa mambo madogo madogo unayoyafanya kila siku. Hapa kuna hatua thabiti ambazo nitakupatia kutakazo kuwezesha ili kuweza kuyafikia maono. Kwa hiyo ziko nimekuandalia hatua kama sita na nitazifundisha hizi hatua sita leo ili ambayo inaweza kusaidia wewe kuweza kuyafikia maono ambayo umeyapata. Hatua ya kwanza ambayo unaweza kuitumia ili kuyafikia maono. Hatua ya kwanza, gawa maono makubwa kuwa vipaumbele. Gawa hayo maono makubwa uliokuwa nayo. Huenda kuna maono ya muda mrefu, lazima uelewe kuna maono ya muda mrefu na kuna maono ya muda mfupi. Sasa hapa nazungumzia haya maono ya muda mrefu. Labda ni maono ya miaka 5 ijayo, miaka 10, unataka kuwa nani miaka 5, miaka 20. Yaani kuna maono ya muda mchache na maono ya muda mrefu. Ya muda mchache unaweza kuwa una maono tu ya ndani ya mwaka mmoja nataka niwe hivi, au unaweza kuyafanya pia unagawanya pia ili utimize. Kwa maono yote yawe ya muda mrefu, yawe ya muda mchache, yanatakiwa kugawa maono hayo katika vipaumbele ili kuyafikia maono. Kwa hiyo nataka niseme nini hapa? Maono ya miaka 5 au 10 yanaweza kuonekana ni makubwa sana na yenye kutatiza ukiyatazama kwa ujumla wake. Sawa sawa? Maono ya miaka 5 au 10 yanaweza kuonekana ni makubwa sana na yenye kutatiza ukiyatazama kwa ujumla wake. Kwa hiyo kitu cha kufanya ili maono haya uweze kuyatimiza vizuri, pointi ya kwanza ndogo anasema weka mkakati. Weka mkakati. Mkakati gani? Yagawe katika malengo ya mwaka, kisha miezi hadi wiki. Hayo maono uliokuwa nayo yagawe katika mwaka, miezi au wiki. Kwa mfano, wewe una maono ya miaka 5. Ili kutimiza maono ya miaka 5, basi tengeneza mkakati wa mwaka mmoja, kwamba sasa katika miaka 5 nafanya jambo katika mwaka mmoja huu ili kutimiza maono ya miaka 5. Na katika ule mwaka mmoja unaweza kugawanya ili utimize mwaka mmoja, gawa tena, ugawe tena, ufanye kwamba sasa kila mwezi ili kutimiza mwaka mmoja, kila mwezi nitafanya hiki na hiki na hiki ili kutimiza maono ya kila mwezi. Na katika ule mwezi uliogawanya, una sasa ili mwezi uweze kuonekana hicho nilichokipangilia, basi kila wiki nitakuwa nafanya. Kwa hiyo utakuta kuna vitu unajipangia vinavyokupeleka kuyafikia maono. Kwa hiyo weka mikakati ya namna hii kwamba gawanya yale maono makubwa kuwa vipaumbele vidogo vidogo. Sawa sawa, unafanya kila siku kitu kidogo ili uweze kutimiza yale maono makubwa. Hapo ndio kugeuka. Sawa sawa. Kwa hiyo kugeuka, kutimiza. Bwana Yesu asifiwe. Mfano kama maono yako ni kumiliki biashara kubwa, sawa sawa, labda ya chakula, baada ya miaka 3 au miaka 10, lengo unaweka lengo la mwezi huu. Kwa mfano, lengo la mwezi huu linaweza kuwa ni kufanya utafiti wa soko, au kujifunza mapishi na mambo mengineyo. Unaweza kuweka lengo hili kwa sababu nataka miaka 5 niwe na biashara fulani, basi mwezi huu nitajifunza. Kwa mfano nataka kuwa dereva, lazima uweke mkakati kama nitaenda kuingia shuleni. Kwa hiyo unajifunza, au kama ni biashara unatafuta masoko. Kwa hiyo unagawanya katika mfumo wa namna hiyo, utajikuta maono yanakuwa ni mepesi kwako kuyafikia kwa sababu umeyaweka katika lengo. Kuna watu wakishafika mwaka mpya wanaweka malengo makubwa ya mwaka, lakini hawawezi kuyafikia mwaka mpaka unaisha, hawajafikia hata nusu ya malengo yao ya mwaka waliojiwekea, kwa sababu hawana mkakati wa kugawa yale maono yake katika vipande vidogodogo, vipaumbele, ili kuweza kuyafikia maono ambayo ameyapata, aliyoyaona, hajaweka mkakati wa kuyafikia. Lakini pointi ya pili kubwa, tengeneza ratiba ya kila siku. Tengeneza ratiba ya kila siku ili ufikie maono. Tengeneza ratiba ya kila siku. Maono yanajengwa kwa kile unachofanya kila siku. Maono yanajengwa kwa kile unachofanya siku hadi siku au kila siku. Kama ratiba yako ni kila siku, kama ratiba yako ya kila siku haiingizii maono yako chochote, huwezi kuyafikia. Narudia, kama ratiba yako ya kila siku haiingizii maono yako chochote, hauwezi kuyafikia. Yaani kwa mfano mimi nina maono la miaka 5. Kila siku hakikisha unaweka ratiba kufanya kitu kidogo ambacho niliongea jana, ambacho kitu hicho kitakuwa kama umeshaanza kutimiza yale maono, kuanzia kazi yale maono. Yaani usingoje mpaka upate kitu kikubwa ndio ufanye maono yaonekane. Hapana. Maono yanajengwa na kile unachofanya siku hadi siku. Kama ratiba yako kila siku haingizii maono yako chochote, hutaweza kuyafikia. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo hakikisha kila siku kuna angalau kitu kimoja unachofanya ambacho kinakusogeza karibu na maono yako. Hakikisha kila siku kuna angalau kitu kimoja unachofanya ambacho kinakusogeza karibu na maono yako, hata kama ni kusoma kitabu kwa dakika 20 au kuweka akiba ya shilingi 2000 labda kila siku. Wewe fanya kitu ambacho kinakupeleka kuyafikia maono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo fanya vitu vidogo vidogo ambavyo nakufanya uyafikie maono, kwamba unataka kuwa nani, unataka ufike wapi, unataka ufanye nini. Weka mikakati, weka mikakati, fanya vitu vidogo vidogo vya kuyafanya uweze kuyafikia maono yako. Bwana Yesu apewe sifa. Pointi ya tatu nasema linda mazingira na mahusiano yako. Ili uweze kuyafikia maono, hakikisha unalinda mazingira na mahusiano yako. Hapo ina maana gani? Kwamba huwezi kufikia kwenye maono makubwa ukiwa unazungukwa na watu wenye mawazo madogo au wanaokukatisha tamaa. Huwezi kufika kwenye maono makubwa au kuyafikia maono makubwa ukiwa unazungukwa na watu wenye mawazo madogo au wanaokatisha tamaa. Kwa lazima uangalie mazingira yako, nani rafiki wa karibu, watu wanaokuzunguka wana akili ya kusupport maono yako, wanaweza kuona unachokiona, wanaweza kushauri juu ya maono uliokuwa nayo. Kwa hiyo hata watu unaokaa nao karibu wanaokuzunguka uangalie, je, uwezo uliokuwa nao wa kiakili na haya maono uliokuwa nayo, yupo mtu anaweza kuyasupport au ni wale ambao ukiongea wanakatisha tamaa? Na wengi wamekwamishwa na marafiki wa namna hii. Anakuwa na maono makubwa, mawazo makubwa, alafu mtu aliyekuwa naye karibu ni mtu mwenye mawazo madogo sana. Wewe una maono ya kufungua kitu cha biashara labda ya milioni 100. Mwenzako ana maono ya kufungua biashara ya shilingi 20,000. Kwa hiyo unapotaja milioni 100, mwenzako unataja kitu cha ajabu, kama umetaja Mungu wa kitu cha ajabu cha mbali sana, kwa anakushangaa, hata huwezi pata support hata kidogo. Kwa hiyo lazima uangalie mazingira yako na mahusiano yako yote, nani amekuzunguka, nani mtu wa karibu. Tafuta washauri. Tafuta mtu aliyewahi kufika kule unakotamani kwenda. Jifunze kutoka kwake ili uepuke makosa aliyoyafanya yeye. Umeelewa vizuri? Tafuta washauri. Tafuta mtu aliyewahi kufika kule unakotamani kwenda. Jifunze kutoka kwake ili kuepuka makosa aliyowahi kuyafanya yeye. Kwa hiyo kuwa na washauri wazuri, kuwa na watu wazuri watakao kushauri, watakao kufikisha mahali, na yule mtu ambaye amefika kule ambako unatamani kwenda, kaa na watu namna hiyo, watakusaidia kufika. Kwa mfano kama ni mchungaji, angalia wachungaji waliofanikiwa, waliotembea vizuri na Mungu. Kama wanataka kufungua huduma, angalia watu waliofanikiwa. Angalia, kuna watu wengine wamefungua huduma lakini bado akili zao zipo kwenye mgando na mabano, kwa sababu wanaowazunguka hawako vizuri, hawana ushauri mzuri, wanawaumiza kwenye saikolojia yao, hawapi kitu kizuri. Kuna watu wengine ambao unaweza kuwapa nafasi wakusimamie, lakini hawakupi fursa ya kujifunza walichokifanya ili uweze kufanikiwa. Kwa tafuta watu ambao wanaweza kupa ushirikiano katika maono ambayo unayo. Pointi ya 4, jifunze kusema hapana. Jifunze kusema hapana. Hii ina maana gani? Unapokuwa na maono, fursa nyingi zinakujia mbele yako. Yaani ukiwa na maono tu kuna fursa nyingi zinakuja. Zingine zitakuwa nzuri sana, yaani zinavutia, lakini hazikufikishi kwenye hilo lengo lako kuu. Umeelewa vizuri? Unapokuwa tu na maono yako, kwa mfano unakuwa na maono ya kufanya kitu fulani, Mara nyingi sana mtu anayekuwa na maono kunatokea fursa nyingi sana ambazo zinazidi hata ile maono aliyokuwa nayo kwa mvuto wa nje. Lakini ukichunguza kwa ndani, ukiacha maono yako halisi ukaenda kuyafanya yale, hayatakufikisha kwenye lengo kuu ambalo unalo, kwa sababu kule siku ambako uliko kuona. Kwa hiyo jifunze kusema hapana, yani uzingatie kile ambacho wewe ambacho umekiona una mkakati nacho. Jifunze kukataa mambo, starehe au dalili ambazo zitakupotezea muda na kutoa kwenye reli ya maono yako. Kuyafikia maono kunahitaji nidhamu. Sawa sawa, eh? Jifunze kukataa mambo, starehe au dalili ambazo zitakupotezea muda na kukutoa kwenye reli ya maono yako. Kuyafikia maono kunahitaji nidhamu. Kwa hiyo jifunze kukataa baadhi ya vitu, kataa baadhi ya starehe, kataa baadhi ya matumizi mbalimbali, ili lengo uweze kuyafikia maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja nilikuwa ninashauri mtu mmoja. Huyu bwana alikuwa ni mtu alikuwa na shida ya biashara, na nilishamshauri, yuko kanisani kwangu, nilishamshauri akapata biashara. Wakati kabla ya kuwa na biashara alikuwa na uwezo wa kula chakula kwa siku anatumia shilingi 5,000 kula, na ikamtosha, akala vizuri kabisa na ikamtosha kwa siku 5,000. Baadaye alivyoanza biashara, pesa zikaanza kuingia, akawa ameongeza bajeti, anatumia kwa siku shilingi 15,000. Mimi nikamuuliza, umefungua biashara, maono yako ni nini? Alivyonieleza nikaona kabisa hajafikia maono yake, japo ameanza kwenye mchakato ya kuendea maono yake. Nikamwambia, kama umeanza matumizi makubwa na hujafikia maono, tegemea kuto kufikia maono yako. Tumia pesa ile ile uliokuwa unatumia wakati hauna biashara ili uweze kufikia maono. Tumia ile 5,000. Kama ilikuwa inakutosha 5,000 ukala ukatosheka, basi usiongeze ikawa 15,000. Tumia 5,000 ili kufanya mchakato kuyafikia maono uliokuwa nayo. Kwa hiyo lazima uangalie, ujifunze kusema hapana kwenye baadhi ya vitu na kufanya za kupoteza kwenye reli kabisa. Unaweza kuwa na matumizi fulani, kumbe yanakutoa kwenye reli kabisa ya kuyafikia maono yako. Pointi ya tano, kuwa tayari kukabiliana na vikwazo. Kuwa tayari kukabiliana na vikwazo. Sawa sawa. Safari ya maono haijanyooka, nikwambie tu kweli. Safari ya maono haijanyooka kabisa. Utakutana na changamoto za kifedha, watu kukukataa au mipango kufeli kabisa. Watu wengine wanakuta na feli kabisa kwenye maono yao. Na unapoanguka kwenye maono, unapofanya jambo afu ukaanguka ukafeli kabisa, usikubali kubadilisha maono, bali badilisha mbinu nyingine ili uweze kuyafikia maono. Kwa hiyo hapo cha kubadilisha ni mbinu ulizotumia mwanzo, basi badilisha mbinu za kuyafikia maono. Kwa hiyo hata sisi ambao tunafungua makanisa, unaweza kwenda mahali ukafungua kanisa ukashangaa mambo yamekaa sivyo sivyo, unatumia mbinu mbinu gani nitumie ili maono yafikie? Bora mbinu hiyo tu kwamba inakuwa haipo kinyume na mapenzi ya Mungu kwa maongozi ya Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu asema tumia akili ipasavyo. Maandiko asema tumia akili ipasavyo ila usitende dhambi. Tumia akili ipasavyo ila usitende dhambi. Kwa hiyo akili lazima kuna mali itumike. Akili hutumika, sio kila kitu kwenye roho. Akili itumike, na ndio maana tumepewa akili. Kuna vitu vya kushughulika katika roho na kuna vitu vya kushughulika katika akili. Hapa naongea na mlokole mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vya kushughulika kwenye akili na kuna vitu vya kushughulika katika roho. Kwa hiyo kuna mambo ya kiakili, ndio maana Bwana ametupa akili. Ndio maana sasa tumia akili ipasavyo. Na kusema maandiko sasa Mungu alimuumba mtu akampa roho ya hekima na akili ya kubuni mambo. Kwa hiyo Mungu ameachia vitu vya kubuni, akili ya kubuni mambo. Na hata kwenye kitabu cha Mwanzo akasema zaeni mkaongezeke. Bwana ameachilia nguvu ya maongezeko, akili ya kimaongezeko. Hapo sema zaeni mkaongezeke mkajaze nchi. Watu wasiangalie kwenye habari ya kuzaa watoto. Anaposema kuongezeka, manake pale Mungu ameachilia nguvu ya maongezeko. Kwa unapokuwepo, unapokuwa na jambo, lazima ujue kwamba unapaswa kuongezeka. Kwa hiyo safari ya maono haijanyooka. Utakutana na changamoto za kifedha, watu pia watakukataa. Baadhi ya watu unaona unafanya kitu kwa mwaka mzima akisogei, wewe usikate tamaa, au mipango kufeli kabisa. Vikwazo vikitokea, usibadilishe maono yako.
Badilisha njia au mkakati wa kufikia huko. Vikwazo vinapotokea, usibadilishe maono yako. Badilisha njia au mikakati ya kufikia huko. Jifunze kutokana na makosa na uendelee mbele. Jifunze kutokana na makosa na uendelee mbele. Kwa hiyo usibadilishe maono yako, badilisha ile mbinu na mikakati uliyoitumia ambayo imekufanya ufeli. Jifunze, endelea mbele, usikate tamaa. Hata kama umefeli, umeanguka. Najua hapa ninavyoongea, naongea na watu ambao mlishajaribu jambo mkaanguka kabisa. Nakwambia amka katika hayo maono yako, anza upya. Badilisha mbinu na mikakati, tafuta washauri, utafikia tu maono uliokuwa nayo. Kubadilisha maono ni mzigo na ni udhaifu mkubwa sana, kwa sababu utaishi kwenye maono ambayo si maono yako na utatimiza kwa ufasaha hayo maono, kwa sababu siyo ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la sita na la mwisho, jifunze, jikumbushe maono yako kila siku. Jikumbushe maono yako kila siku. Ili uyafikie maono, jitahidi kujikumbusha maono yako kila siku. Ni rahisi sana kusahaulika, sawa sawa, Haya maono rahisi sana kusahaulika na kutingwa. Sasa unaweza kutingwa mambo na shughuli mbalimbali za kila siku za maisha, Kutafuta hela ya kula, kulipa kodi na kadhalika. Kwa haya mambo ni rahisi sana kukutinga ukasahau kabisa maono yako, ukabeze kwenye chakula, ukabeze kwenye kodi, ukabeze kwenye ada za watoto, ukabeze kwenye vitu mbalimbali vya kawaida vya kimaisha. Haya mambo ndio yanawasaulisha watu maono yao. Kwa jifunze kabisa kujikumbusha maono yako hata kama una majukumu ya namna hii. Jitahidi sana hadi unaweza kusahau kila kitu. Jitahidi sana kila siku jikumbushie ili usisahau. Sawa sawa. Weka maono yako sehemu unayoiona. Unaweza kuiandika maono. Kama ni ndani, weka karatasi lako, yaandike pale maono, bandika kwenye karatasi lako, weka ka frame kama ile za picha, au chukua tu bandika kwenye ukuta pale, au kwenye sehemu ambayo unaweza kuandika kwenye kabati, ambao kila siku unaweza kuwaona na ukajikumbusha maono yako. Kwa hiyo weka maono yako sehemu unayoiona kila siku. Kwenye simu unaweza kuweka, ukutani, chumbani kwako, au kwenye daftari lako maalum. Yasome asubuhi unapoamka na usiku unapolala, ili akili yako iendelee kuyatafuta. Soma hayo maono asubuhi unapoamka, soma maono yako. Unapoenda kulala, soma maono yako, ili akili iendelee kuyatafuta, kuyatafakari, kuyafanyia kazi yale maono. Hatua ya kuchukua kwa sasa hivi hapa napoongea, hatua ya kuchukua sasa hivi ni jambo gani moja dogo sana, sawa? Ni jambo gani moja dogo sana unaloweza kulifanya leo ndani ya saa 24 zijazo ambalo lina uhusiano na maono yako? Sawa sawa, eh? Na kuuliza, unajiuliza mwenyewe kwamba ni jambo gani dogo ambalo unaweza kulifanya leo ndani ya masaa 24 ambalo lina mahusiano na maono yangu? Anza na hilo papo hapo ulipo. Anza na hilo dogo hapo hapo ulipo. Na kushukuru sana kunifuatilia kwa sehemu ya pili, kwa siku ya pili ya semina yetu ya maono, na tunaendelea kujifunza masomo haya, na tutajifunza zaidi na tutajifunza zaidi na zaidi. Fuatilia masomo haya, fuatilia vipindi hivi, vitakusogeza hatua. Leo tumejifunza jinsi ya kuyafikia maono, na kesho tutaingia adui wa maono, adui wakubwa wa maono. Kwa hiyo fuatilia hii semina, itakusaidia sana tuwajue maadui wakubwa kabisa wa maono uliokuwa nayo. Usipojua maadui zako wa maono yako, hauwezi kuyafikia maono yako. Kwa hiyo kesho tutaingia kwenye somo la maadui wakubwa wa maono yako. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza na kunifuatilia. Na jina langu ni Pastor Benedict Melkizedeki. Bwana akubariki na akufanikishe. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae nawe tangu sasa na hata milele, kwa jina la Yesu. Amen.
Maono, watu wanaangamia pasipo maono, watu wanaangamia.
Matano hawataki kusamehe, hawataki